Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, siku ya leo imempendeza Mungu kuweza kukutana tena katika kipindi hiki cha kujifunza neno la Mungu. Basi tutakwenda kujifunza somo linalosema kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Niliyokuwepo mbele yenu ni mchungaji Barnaba Frank Zakaria Kifua kutoka huduma ya New Harvest iliyokuwepo pale Bunju jijini Dar es Salaam kwa Bishop Samuel Mchalo akishirikiana na Pastor Furaha Mchalo. Nami siku ya leo ikiwa imempendeza Mungu, basi tutakwenda kujifunza neno la Mungu linalosema kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kabla sijaendelea, hebu twende tukamwombe Mungu kwanza. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante kwa nafasi hii tena ulionipatia siku ya leo kwenda kujifunza somo hili Mungu. Somo hili Bwana likaweze kukaa kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili yeyote ambaye atakayelisikiliza Mungu likaweze kukaa ndani ya moyo wake Mungu. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Basi wewe unayenifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, ninaomba utege sikio lako, twende tukajifunze somo hili linalosema kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Maisha tunayoishi hapa duniani, maisha unayoishi wewe hapa duniani hayawi katika kusudi la Mungu. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa na makusudi naye katika ulimwengu huu. Mungu alipokufanya wewe, Mungu aliponifanya mimi, Mungu alipomfanya mwanadamu akamweka hapa duniani, kusudi lake yeye Mungu ili yule mwanadamu aishi katika makusudi yake. Kusudi la kwanza ambalo Mungu alilikusudia juu ya mwanadamu huyu, mwanadamu aishi maisha matakatifu, aishi maisha ya kumpendeza yeye, aishi maisha yasiyo na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Katika utakatifu huo ambao mwanadamu anaoishi akiwa hapa duniani, ili sasa Mungu aweze kutimiza yale makusudi yake juu ya mwanadamu huyu. Ule utakatifu ambao mwanadamu huyu anauishi akiwa hapa duniani, yale maisha yanayompendeza Mungu anayoishi huyu mwanadamu akiwa hapa duniani, kupitia ule utakatifu, kupitia yale maisha, lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia juu ya mwanadamu huyu liweze kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ikiwa wewe unanitazama kupitia kipindi hiki, mtu asikudanganye akasema kwamba duniani hakuna utakatifu. Duniani hakuna utakatifu. Huyo ni mwongo. Kwa sababu ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 16 na ule mstari wa 3, Biblia inasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa nini Biblia inasema hivyo, ya kuwa watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao? Yaani anapendezwa nao nani? Ni Mungu ndo anapendezwa na watakatifu hawa wanaoishi hapa duniani, waliojikana nafsi zao, waliojitoa nafsi zao kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika kuachana na uovu, kuachana na dhambi. Biblia inasema kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu hao wanaoishi hapa duniani na sio mbinguni. Kwa sababu gani? Duniani ndiyo kuna changamoto, duniani ndiyo kuna kila aina ya dhambi, kuna kila aina ya kutamanika. Lakini wewe unayenitazama, lakini wewe unayeniangalia, ukajikana nafsi yako ya kusema hapana, vitu hivi visivyompendeza Mungu nisivitaki. Mungu anapendezwa na wewe. Pale unapoishi maisha matakatifu, pale unapoishi maisha ya kumpendeza yeye Mungu, ndipo lile kusudi la Mungu ndani yako ndipo linapoonekana, ndipo linapojidhihirisha, ndipo linapotimilika sasa. Lakini kwa ule utakatifu ambao wewe mwanadamu unaoishi ukiwa hapa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa mtakatifu, yaani unapokuwa mbali na dhambi, unaishi ndani ya kusudi la Mungu, ambalo unapoishi ndani ya kusudi la Mungu, lazima lile kusudi la Mungu ndani yako litimie tu pale usipojichanganya. Unapo Unapojidhatiti, unapoamua pasipo kuchanganya, pasipo kujichanganya kwamba leo upo huku, leo upo kule, leo upo hivi, leo hapana, ukasimama na msimamo wako huo huo, lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia ndani yako, lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia katika maisha yako, lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia katika familia yako linadhihirika. Kwa sababu gani? Ya ule utakatifu ambao unaoishi nao ukiwa hapa duniani. Kitabu cha Warumi, ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ile ya 9 na ule mstari wa 9 mpaka 12, Biblia inasema, Warumi 9:9 mpaka 12, Biblia inasema kwamba kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akiisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Ukisoma hiyo vizuri utaona juu ya Rebeka na Isaka. Hawa walikuwa hawana mtoto, lakini walisimama, waliishi katika ule utakatifu. Hatimaye lile kusudi la Mungu ndani yao, lile kusudi la Mungu katika maisha yao likaja kutimia. Ni kwa nini? Kwa sababu walikubali, walijidhatiti kuishi katika maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoishi maisha matakatifu, ndugu yangu unayenitazama, unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu na sio kumpendeza mwanadamu. Wengine wanawapendeza wanadamu kwa sababu waonekane. Hilo kusudi la Mungu haliwezi kutimia. Lakini pale unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, lile kusudi la Mungu alilolikusudia ndani yako ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako, ndani ya nini, litakuja kutimia, kwa sababu wewe umeishi ndani ya kusudi, umeishi ndani ya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Umeishi kwenye utakatifu. Haleluya. Tukiishi ndani ya kusudi la Mungu, tutaongozwa na Roho wa Mungu. Bali tusipoishi ndani ya kusudi la Mungu, tutaongozwa na tamaa za miili yetu. Wewe unayetazama, unapoishi ndani ya kusudi la Mungu, kwamba Mungu anahitaji nini katika maisha yako, kwamba Mungu anahitaji nini, Roho wa Mungu atakuongoza, Roho wa Mungu atakuonya, Roho wa Mungu atakufundisha, Roho wa Mungu atakukemea. Lakini kama hutoishi ndani ya kusudi la Mungu, mwili wako huo ndio utakao kuongoza. Mwili utahitaji hivi, utafata hivyo. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu hayupo ndani yako. Roho wa kukuonya yule hayupo ndani yako, bali mwili ndio unaokuongoza. Ni sawa sawa na wewe unayechukua remote na kuionyesha katika TV. Wewe ndio unaiongoza ile TV, ile remote, kwamba inatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ilivyo kwamba kama uishi ndani ya kusudi la Mungu, mwili wako ndio utakao kuongoza. Ukitaka hiki utafanya, ukitaka hivi utafanya. Kuna wakati kuna sehemu fulani Biblia inasema kwamba yale nisiyoyapenda ndiyo uyafanya, yale niyapendayo ndiyo siyafanyi. Kwa sababu gani? Ndani yako ipo roho inayokuongoza wewe. Ndio maana unajikuta hutaki mambo ya uzinzi, lakini unajikuta umeshaingia huko. Hutaki mambo ya uongo, lakini unajikuta, kwa sababu haipo roho ya Mungu ndani yako. Kuna roho ya mtakafujo yule inayokuongoza, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni lazima sasa uamue, ni lazima sasa usimame, ni nini Mungu amekusudia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo linasemaje? Kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Haleluya. Warumi sura ile ya 8 na ule mstari wa 5 mpaka 17, Biblia inasema hivi. Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 5, Biblia inasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akikaa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anaishi ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, twataka kufa. Bali kama mkiyafikisha mambo ya mwili wa roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tu watoto, bali tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapa anasema kwamba basi kama ni hivyo ndugu, tusiishi kwa kufuata mwili unavyotaka. Tusiishi kwa kufuata tamaa za miili yetu, bali vile Roho wa Mungu anavyotaka. Roho wa Mungu anataka uache hiki, uache. Roho wa Mungu anataka ufanye hivi, ufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana nikasema kwamba wewe unanitazama, kama umekubali kuishi maisha matakatifu, kama umekubali kumfuata Yesu, na sio kwa maneno tu, hapana, bali kwa vitendo, kwa kujikana, huwezi kuenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu atakuongoza kama tulivyokwisha kutangulia katika kusoma katika hicho kitabu cha Warumi. Roho wa Mungu atakuongoza, Roho wa Mungu atakuonya, Roho wa Mungu atakukemea, Roho wa Mungu atakuongoza. Tunapoishi ndani ya kusudi la Mungu, hutimiza yote aliyotukusudia, kwa sababu alitujua na kutuchagua tayari. Kinachotakiwa ni sisi kuishi ndani ya kusudi lake. Wewe unayenitazama, wewe unayenifuatilia, wewe unayeniangalia, unapoishi ndani ya kusudi la Mungu, yeye Mungu hutimiza. Kwa sababu gani? Alishatuchagua, alishatuona, yani hivyo. Na kwa sababu hiyo Roho wa Mungu anatusaidia kuomba ili lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia katika maisha yetu liweze kutimia. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 8:26 mpaka 30, Biblia inasema kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzawa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayenitazama kupitia mitandao ya kijamii, mtu asikudanganye. Kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu, basi sio mwanadamu aliyekuchagua, bali ni Mungu mwenyewe alikuchagua tangu asili. Ina maana gani? Tangu wewe hukutungwa mimba, Mungu alikuchagua kwamba huyu ni mtumishi wangu. Kinachofanyika pale ni mwanadamu tu kuja kudhihirisha na kukutia mafuta, lakini Mungu mwenyewe alikwisha kuchagua ya kuwa huyu ni mtumishi wangu, hata iweje. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapopita katika changamoto hizo, unapopita katika adha, unapopita katika misukosuko hiyo, jua ya kuwa sio mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana mwanadamu anaweza akakufanyia visa, anaweza akakufanyia fitina, anaweza kukufanyia mambo yasiyofaa, lakini kwa sababu sio yeye aliyekuchagua, ni Mungu. Lile kusudi la Mungu ukikaa katika mapenzi yake, kusudi la Mungu litatimia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata iweje, lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia katika maisha yako, katika huduma, litatimia tu, kwa sababu sio mwanadamu aliyekuchagua, bali ni Mungu mwenyewe aliyekuchagua.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana katika hicho kitabu kinasema kwamba na alikuchagua tangu asili, nikakuchagua, nikakuhesabia haki, nikakutukuza. Kwa hiyo kaa katika mapenzi ya Mungu, kaa katika utakatifu ili Mungu aweze kukutukuza na kukuinua zaidi katika hiyo huduma, katika hilo kusudi ambalo Mungu alilikusudia katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu yeye alikwisha tupangia maisha mazuri katika dunia hii. Tunajichelewesha sisi wenyewe kwa kuto kuishi ndani ya kusudi lake. Tunapoishi ndani ya kusudi lake, yale aliyoyakusudia hutimia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unanitazama, kwa nini kila siku uko hapo hapo tu unapiga back time kwamba leo uko, yani hauendelei? Kwa sababu hujaishi ndani ya kusudi la Mungu. Hujajua Mungu ana kusudi na wewe kusudi gani? Hujatambua. Lakini pale unapotambua, lakini pale unapoelewa, lakini pale utakapoishi ndani ya kusudi la Mungu, lile Mungu alilolikusudia katika maisha yako, utashangaa linatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa wakati mwingine tunaweza tukasema kwamba, ninaweza nikasema wewe mwenyewe ndio unajichelewesha. Wewe mwenyewe ndio unajichelewesha. Unachelewesha mafanikio yako, unachelewesha huduma yako Mungu ainue, unachelewesha mambo yako kwa sababu huishi ndani ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu linasema nini? Kusudi la Mungu linasema toka hapo ulipo, fanya hiki na hiki. Lakini unasema ya, nikitoka hapa watanielewaje? Nikifanya hivi itakuwaje? Kumbe kusudi la Mungu ili aweze akakuinulie huko ukiwa mbali. Kusudi la Mungu anataka ajitwalie utukufu, lakini wewe unajichelewesha mwenyewe. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 37 ule mstari wa 5. Hebu twende tukaone ni nini kilitokea hapo. Mwanzo sura ile ya 37 na ule mstari wa 5. Biblia inasemaje? Mwanzo 37, neno la Mungu linasema katika hicho kitabu cha Mwanzo 37 na ule mstari wa 5 mpaka 11. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama mikanda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mkanda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fikiria hapa, tunamsoma Yusufu. Kusudi la Mungu juu ya Yusufu ni kwamba Yusufu awe mtu mkubwa. Hilo ndio kusudi la Mungu juu ya Yusufu. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika hapo baada Yusufu kuonyeshwa yale maono ambayo yatakayokuja mbele yake, alitakiwa anyamaze, alitakiwa akae nayo, alitakiwa ayachuchumilie, alitakiwa asimueleze mtu. Lakini kwa sababu ya hakuelewa, alijaribu kuwaeleza ndugu zake, akijua ya kuwa anafanya vizuri, kumbe sivyo. Kuna maana gani katika andiko hilo? Sio kila Mungu analokuonyesha kumweleza rafiki yako, kumweleza mtu fulani, labda upate kibali kutoka kwa Mungu. Wapo watu wengine unaweza ukawaeleza wakakufanyia, wakakuwekea chuki, kwamba Mungu amenionyesha niwe hivi niwe hivi, ikakuwekea chuki, matokeo yake ikakufanya wewe uweze kuchukiwa na vita vikainuka juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu unayetazama, sio kila maono ambayo Mungu anayokuonyesha wewe kuyaweka wazi. Haijalishi. Haijalishi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa mahali fulani nikiwa natumika sehemu hiyo, Mungu alionyesha vitu fulani ya kuwa Mungu anakwenda kufanya jambo katika maisha yangu. Basi baada ya kumweleza au kuongea hilo jambo juu ya yule kiongozi wangu, kwa kweli vita vilianza kuinuka.
Kwa sababu gani? Nilijua kwamba nafanya kwa upendo, lakini kumbe sikuelewa. Ndipo baadaye nikaja kujua kwamba kama haya yaliyompata Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui tunaelewana. Ndiyo maana nikasema kwamba sio kila kitu unachokiona Mungu anapokuonyesha juu ya mtu fulani, juu ya jambo fulani, juu ya maisha yako ukakiweka wazi. Huwezi jua huyo unayemwambia ana nini ndani yake. Yawezekana shetani akawa amepata nafasi akaweka chuki, ikatokea vita, vita ikasababisha, lakini hiyo vita isikufanye kwamba kusudi la Mungu lisitimie. Hapana, bali ndio inakufanya ile kusudi la Mungu uweze kulikimbilia zaidi na kuweza kuwa karibu na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza juu ya kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana hapo. Sijui tuko pamoja. Kusudi la Mungu juu ya Yusufu ni kuja kuwa mtawala, yaani mtu mkubwa. Yusufu aliishi ndani ya kusudi la Mungu hata kama alipitia majaribu. Haleluya. Ndiyo maana nikasema kwamba yamkini Mungu amekukusudia jambo fulani katika maisha yako, katika huduma, lakini ukawaeleza watu, lakini ukawaambia watu, ukapita katika changamoto, ukapita katika kutukanwa, ukapita katika kudharauliwa, bado isikufanye hayo mambo unayopitia ukatoka katika kusudi la Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo hiyo hiyo 37:23, Biblia inasemaje? Mwanzo hiyo hiyo 37:23. Mwanzo hiyo hiyo 37:23 mpaka 28. Biblia inasema kwamba ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hilo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakachukua ubani na zeru na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, wafaa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanya biashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fikiria, hawa ni ndugu zake kabisa wa damu, lakini baada ya kuwaeleza yale mambo ambayo Mungu aliyowaonyesha, yale mambo ambayo Mungu aliyomuonyesha Yusufu ya kuwa anataka awe nani huko mbeleni, basi kukajengewa chuki. Chuki ikajengeka juu ya Yusufu kwamba huyu anajifanya atakuja kututawala. Basi haya, tuone kama ndoto ile, tuone kama kusudi lake ile la Mungu aliloliweka ndani yake litaweza kutimia. Wakamuuza ndugu yao. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika changamoto zote alizozipitia Yusufu, aliishi katika kusudi la Mungu, aliishi katika utakatifu. Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe ikiwa huishi ndani ya kusudi lake. Hata kama unapita katika shida, magonjwa, adha, kunyanyaswa, kuteswa, kusemwa, lakini kama huishi ndani ya kusudi la Mungu, Mungu hawezi kuwa pamoja na wewe. Tunatakiwa kuishi ndani ya kusudi la Mungu. Katika changamoto zote unazopitia, katika hali yote unayopitia, katika manyanyaso yote unayopitia, katika kusemwa kote unakopitia, katika kutengwa, ndugu unayenitazama, tunatakiwa tuishi katika kusudi la Mungu. Tunatakiwa tuishi ndani ya kusudi la Mungu ili Mungu aweze kujidhihirisha katika maisha yetu. Lazima tuishi ndani ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuniambia katika mambo unayopitia ukamzidi Ayubu. Haijawahi kutokea mwanadamu aliyepita katika changamoto za kumpita Ayubu. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuende tukaone kitabu cha Ayubu. Ayubu sura ya pili. Ayubu sura ile ya pili inasemaje? Ayubu sura ile ya pili na ule mstari Wa 6. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 2 na ule mstari wa 6 mpaka wa 10. Biblia inasema kwamba Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 6, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utaweza kuelewa, utaweza kutambua, utaweza kujua katika mambo yote ambayo aliyoyapitia Ayubu, katika mambo yote aliyoyafanya Ayubu. Na Ayubu, Biblia inasema kwamba alikaa katika utimilifu wake katika mambo yote, hakufanya dhambi kwa midomo yake. Hakufanya dhambi. Japo mke wake alianza kumwambia, alianza kumshurutisha, alianza kumpa maneno kwamba je, wewe katika hali hiyo yote ya kujikuna na vigae na kufanya hivi bado unashikamana na utimilifu wako? Hebu mkufuru Mungu ukafe. Hebu fikiria kama mke wake tu Ayubu aliweza kumpa maneno yale, sio ya kumtia moyo, maneno ya kumtoa katika njia ya kusudi la Mungu, lakini yeye Ayubu alisimama katika kusudi la Mungu. Na hatimaye tunaweza kuona huko mbele kwamba Mungu alikuja kumzidishia maradufu ya vile. Kwa sababu gani? Hakufanya dhambi. Kwa sababu gani? Hakutoka katika lile kusudi ambalo Mungu alilikusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanadamu wa leo anapopita tu katika changamoto fulani katika maisha, anasahau na kuondoka ndani ya kusudi la Mungu. Haleluya. Jamii fulani inapokutenga, labda ni kiongozi fulani anapokusema, anapokutimua, anapofanya hivi, wewe unaondoka kwamba jamani mimi tena imekuwaje? Jamani nini tena imekuwaje? Hujajua ya kuwa yamkini inawezekana Mungu anatumia sababu hiyo kuenda kukuinua zaidi, lakini wewe hukuishi katika lile kusudi la Mungu. Unashangaa unarudi nyuma, unashangaa unakata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapo Ayubu hakuweza kukata tamaa, alisimamia msimamo wake ule ule wa kumwamini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanzo 39 ule mstari wa 23. Mwanzo 39 ule mstari wa kwanza mpaka 23. Lakini pointi yangu ipo ile ule mstari wa 23. Mwanzo 39 23. Biblia inasemaje katika kitabu cha Mwanzo? Mwanzo 39 23. Biblia inasema kwamba wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bado huyu ni Yusufu. Huyu ni Yusufu. Ukianzia huko ule mstari wa kwanza utaelewa kwa nini nimekwambia hivyo. Pointi yangu ipo mstari wa 23. Kwa sababu utaona Yusufu baada ya kule ndugu zake kumuuza, baada ya kule hivi na hivi, akapelekwa huko nchi ya ugenini, akafanywa kazi, akapelekwa gerezani, akafanya hivi, lakini alisimama katika kusudi la Mungu. Hatimaye sasa Mungu alilitimiza lile kusudi ambalo alilikusudia juu ya Yusufu katika maisha yake. Ndio maana Mungu alilifanikisha, kwa sababu Yusufu aliishi ndani ya kusudi la Mungu, aliishi ndani ya utakatifu, aliishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ndio maana Mungu alilifanikisha, alilitimilisha lile kusudi alilolikusudia juu ya Yusufu. Sembuse wewe ambaye unatazama video hii, sembuse wewe ambaye unafuatilia somo hili, ukiishi ndani ya kusudi la Mungu, Mungu atafanikisha tu lile alilolikusudia katika maisha yako. Yaani hata iweje, lakini kusudi la Mungu ndani yako litafanikiwa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na changamoto hizo alizozipitia Yusufu, lakini yeye aliendelea kuishi ndani ya kusudi la Mungu Na hatimaye kusudi la Mungu juu ya Yusufu likatimia, kwa sababu Yusufu aliishi ndani ya kusudi la Mungu. Hakuweza kutenda dhambi na kumwacha Mungu katika hali yoyote ile. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hali yoyote ile hakuweza kumwacha Mungu. Ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayeniangalia, usimwache Mungu kwa sababu ya chochote, bali acha chochote kwa sababu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nadhani hujanielewa. Ninasema hivi, usimwache Mungu kwa ajili ya chochote au kwa sababu ya chochote, bali acha chochote kwa ajili ya Mungu. Kwa maana Biblia inasema vyote ni ubatili mtupu. Hivi vyote unavyoviona katika dunia ya leo ni ubatili mtupu. Sasa kitu kama ni ubatili visikufanye ukaikosa mbingu kwa sababu ya hivi ubatili. Na ndiyo maana nikasema acha chochote kwa ajili ya Mungu, bali usiache Mungu kwa ajili ya chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 41 mstari ule wa 33, 38, 41 38, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 na ule mstari wa 38, Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi. Haleluya. Juu ya nchi yote ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Haleluya. Ndugu mtazamaji unayenifuatilia, hebu fikiria, baada ya manyanyaso yote ya Yusufu aliyopitia juu ya ndugu zake, baada ya shida zote alizopitia, lakini yeye Yusufu alisimama katika kusudi la Mungu, na hatimaye Mungu alidhihirisha sasa lile kusudi lake alilolikusudia juu ya Yusufu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu unayeniangalia, simama katika kusudi la Mungu. Simama katika utakatifu. Mungu yupo na wewe. Mungu hajakuacha bado. Lile kusudi alilolikusudia katika maisha yako, katika huduma, katika kila unalolifanya, Mungu atakwenda kulitimiliza tu. Kinachotakiwa ni wewe kuishi maisha yanayompendeza yeye, kuishi katika kusudi la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yusufu mwishoni sasa Mungu anakwenda kumtukuza, Mungu anakwenda kumuinua, Mungu akamuinua kuwa mkuu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usichanganyike ndugu yangu, usijichanganye changanye ukaona mbona inakuwa hivi, mbona imefika hivi, mbona inafikia hatua hivi, ninatengwa, ninanyanyaswa. Hapana, hiyo ni njia ya Mungu kuweza kukuinua. Bwana Yesu akubariki sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapofikia kusudi la Mungu na yote kutimia kwako, ndipo utakapokumbuka mambo hayo kabla yalipokuwa hayajatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukasema, mchungaji, mbona mimi napitia katika mambo haya, inakuwaje? Labda nimemtenda Mungu dhambi, labda nini? Hapana, ninachokuambia mchana wa leo, ninapokuambia, unapoitizama video hii, simama katika kusudi la Mungu. Simama katika mapenzi ya Mungu. Simama katika lile ambalo Mungu alilolikusudia katika maisha yako. Utaona tu siku yatakapotimia, ndipo utakapokuja kukumbuka, ndipo utakapokuja kusema ala, kumbe Mungu alikuwa amekusudia hivi. Lakini pale tu utakaposimamia kweli ya Mungu, pale tu utakaposimama katika utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwanzo 42:6 mpaka 9. Mwanzo 42 na ule mstari wa 6, Biblia inasema kwamba naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, aliyewauzia watu wote nchi yao. Ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona ndugu zake akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao, akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu akawatambua ndugu zake, bali hao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea. Unayenitazama, unayeniangalia, unayenifuatilia, haufanikiwi kwa sababu hauishi ndani ya kusudi la Mungu. Kwa nini haufanikiwi? Kwa sababu wewe unaishi ndani ya kusudi lako na sio kusudi la Mungu. Lakini pale tutakapoamua sasa, tutakapojidhatiti sasa, tutakapotoka katika fikra zetu, katika mawazo yetu, katika akili zetu, katika elimu yetu, katika vyeo vyetu, kwamba mimi ni askofu, mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, mimi ni nani. Pale tutakapotoka katika hizo fikra sasa, tutakapoingia ndani ya kusudi la Mungu, utaona Mungu anatufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukichelewa, lakini Mungu atakufanikisha tu. Kwa hiyo basi hatufanikiwi kwa sababu hatuishi ndani ya kusudi la Mungu kwetu. Tunaishi ndani ya makusudi yetu, tunaishi ndani ya fikra zetu, tunaishi ndani ya usomi wetu, tunaishi ndani ya vyeo vyetu, bali hatuishi ndani ya kusudi la Mungu. Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 9 na ule mstari wa Warumi sura ile ya 9 na ule mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Warumi sura ya 9:17. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu likatangazwe katika nchi yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi Mungu anaweza akaruhusu jambo fulani likutokee wewe ili jina lake litukuzwe ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo simama, ishi katika kusudi la Mungu. Yeye Mungu anajua. Yeye Mungu anatambua. Yeye Mungu anaelewa ni wapi anataka kufikishe. Kinachotakiwa wewe uishi ndani ya kusudi la Mungu. Hapa anasemaje? Hiyo Warumi 9:17 anasema kwamba kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili nionyeshe nguvu zangu kwako, jina langu litangazwe katika nchi yote. Haleluya. Yawezekana uko na mtu fulani hapo, unalisikia, unasikiliza, unaangalia, unatazama. Mungu amekusimamisha hapo ili nguvu zake ziweze kudhihirishwa, ili nguvu zake ziweze kudhihirishwa ndani yako. Hivyo usife moyo, unayenitazama, unayeniangalia, usife moyo. Kinachotakiwa ni wewe tu kusimama kuishi katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hiyo Yeremia pia inasemaje? Yeremia sura ile ya 7. Yeremia sura ile ya 7 na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasemaje? Kitabu cha Yeremia sura ile ya 7. Yeremia 7 na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, lakini naliwaamuru ninyi hili, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Mkaende katika njia ile yote nitakayoamuru, mpate kufanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo basi, ndugu unayeniangalia kupitia mitandao ya kijamii, ili Mungu aweze kuonyesha ukuu wake, ili Mungu aweze kuonyesha nguvu zake kwako, ni lazima ukubali kuenenda katika kusudi lake yeye Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Ni lazima ukubali. Utasoma Yoshua hiyo 1:7 na utasoma Torati 12:28. Hivyo basi niweze kumalizia hapa na kusema usikate tamaa unayenitazama. Usife moyo wewe unayeniangalia. Usikatishwe tamaa na jambo lolote linalotokea katika maisha yako, bali ishi ndani ya kusudi la Mungu, na lile Mungu alilolikusudia katika maisha yako, na lile Mungu alilolikusudia katika elimu yako, na lile Mungu aliyokusudia katika familia yako, katika huduma na kadhalika, litatimia tu. Lakini endapo pale wewe unayenitazama, unayeniangalia, unayenifuatilia, utakubali kuishi ndani ya kusudi la Mungu, utakubali kuishi ndani ya utakatifu, Utakubali kuenenda katika lile Mungu atakalokuambia. Usimwangalie mwanadamu, usimtazame mwanadamu, bali angalia lile kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yako kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapofanya hayo, Mungu atayatimiza tu, kwa sababu Biblia inasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Alisema hivi, itakuwa tu. Alikuonyesha wewe utakuwa mkubwa, utakuwa tu. Alikuonyesha wewe utakuwa mtumishi wa kimataifa, utakuwa tu, hata iweje. Kinachotakiwa kusimamia kweli ya Mungu. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia masomo mbalimbali yanayotumwa katika YouTube hii. Na wewe ambaye huja subscribe, endelea kusubscribe ili uweze kupata kila kitakachotumwa katika akaunti hii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mawasiliano zaidi, angalia namba hapo zinazopita hapo chini. Kwa masomo mengine zaidi, basi endelea kufuatilia mitandao ya kijamii. YouTube andika Mchungaji Barnaba Frank, Facebook andika Barnaba Frank na Instagram andika Barnaba Frank 9. Yote vinapita hapo chini, utaviona. Usisite kuwasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia masomo yajayo kupitia akaunti hizo zinazopita hapo chini. Asante.